Hasa watu walifanya, na hata mtume wetu Muhammad sallallahu vivyo hivyo ndivyo alivyotufundisha. Na sehemu hii lazima tutoane mashaka, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akaona kama labda anaupoteza muda wake tu, labda akaona hana anachokipata, hana faida yoyote ambayo anayoipata. Lakini nikueleze kwamba katika faida za sehemu mbili, faida ya akhera alafu na faida ya duniani, faida ya akhera ni bora zaidi kuliko faida ya duniani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa ka'annahum bunyan marsus, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawapenda wale ambao wanaoipigania dini ya Mwenyezi Mungu au wale ambao wanaopambana katika kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaipeleka kwa pamoja kama jinsi ambavyo lilivyo jengo linapokuwa limeshikamana. Wanajai, mambo ambayo mnayoyafanya ni ya kuihudumia jamii, kwa maana ya kwamba mnatoa huduma katika jamii bila kujali dini wala kabila ya mtu. Na haya ndiyo maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wal untha wa ja'alnakum shu'uban wal qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum, kwamba enyi watu, Mungu anasema nimekuumbeni makabila tofauti tofauti na mataifa mbalimbali. Lengo langu mimi Mwenyezi Mungu ni kutaka muweze kutambuana, lakini aliye mtakatifu, aliye mtukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule pekee ambaye anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa utaona namna gani ambavyo wanajai imekuwa mkijikita katika kushughulikia jambo linalokuwa limemhusu mwanadamu, kwamba mnapoingia hospitalini, mkifika hospitali mnaangalia wagonjwa bila kuchagua kwamba mgonjwa wa kiimani yenu au asiyekuwa wa kiimani yenu. Na hii nayo ni katika sehemu ambayo inawapelekeni kwamba hii swala mnalolifanya ina maana ni swala ambalo mnakuwa mnaipigania dini, kwa sababu ni mambo ambayo yanayoonyesha tabia njema kwa watu kufikia mahala hata wasiokuwa Waislamu wakaja kuupenda Uislamu. Ina maana anapoona amefanyiwa wema, tayari ule wema unamshawishi kwamba kumbe Uislamu ni dini njema. Kwa hiyo ni katika sehemu ambayo ninyi mmekuwa mkijumuika nayo sana na mmefanya kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo tunatumaini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni kila la kheri.
Amen.
Atakulipeni kila la kheri na atakupeni faida duniani pia kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu, nizungumzie suala la kumuona mgonjwa, nukta yangu ya kwanza. Suala la kwenda kumuona mgonjwa aidha hospitali au nyumbani kwake, hili suala hili ni suala ambalo haliishii tu wewe kwenda kuona. Ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayazungumzia siku ya Kiyama. Tena atayazungumza katika sura ambayo ni ya kumlaumu mwanadamu. Ukisoma katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama ataambia mwanadamu, ya ibn Adama maradhitu falam tauduni. Atamwambia mwanadamu, we mwanadamu wewe, mimi niliumwa, mimi Mungu niliumwa, haukuja kunitembelea wala haukuja kuniona. Alafu mwanadamu atastaajabu aambiwe na Mungu kwamba Mungu aliumwa, alafu yeye akaenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kaifa auduka, Mwenyezi Mungu, vipi mimi nije nikuone, wa anta rabbul alamina, ili hali ya kuwa wewe ndio Bwana wa viumbe, wewe ndio uliyetuumba sisi, hata tuliokuwa nayo tumepewa na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu iweje mimi nije nikuone wewe? Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia yule mwanadamu kwamba maraktu abdi fulani, mja wangu fulani aliumwa, wala mtauduhu, wewe haukwenda kumuona. Lakini kuto kwenda kumuona, Mwenyezi Mungu anasema ama alimta ana lawadatu, kwamba kama ungeenda kumuona la wajadani indahu, ungenikuta mimi Mungu nipo kwa yule mgonjwa na kusubiria. Yaani unapoondoka wewe kwenda kumuona mgonjwa hospitalini au unakwenda kumuona mgonjwa Mwenyezi Mungu nani nyumbani kwake, Elewa pale moja kwa moja ukienda kwa yule mgonjwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pale huwa yupo. Lakini uwepo wa Mwenyezi Mungu kuwepo pale ni nini? Mwenyezi Mungu anakuwa yupo pale kwa maana ya akusamehe madhambi yako kwa ibada ile kubwa ambayo umeifanya kwenda kumuona mgonjwa. Kwa hiyo unapokwenda kumuona mgonjwa, ina maana wewe tayari hapa umetengeneza kuto kuhojiwa au kuto kulaumiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa sababu haya maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaeleza wale ambao waliokuwa hawaendi kuwaona wagonjwa. Ndio atawaambia mimi niliumwa, ninyi hamkuja kuniona. Na wao watamwambia tunakujaje kukuona wewe ili hali ya kuwa wewe ndio Mungu, wewe ndio umetuumba, tunakujaje kukuona wewe? Alafu Mwenyezi Mungu atawaambia, mja wangu fulani alikuwa anaumwa. Na huyu mja aliyekusudiwa hapa si Muislamu wala si, yani amekusudiwa mwanadamu yoyote kwamba anapokuwa anaumwa, wewe mwanadamu mwenzake inatakiwa uende ukamuone. Kwa unapokwenda kumuona mwanadamu mwenzako ambaye ni mgonjwa, tambua kabisa kwamba pale unakwenda kumuona mgonjwa, lakini mbele ya mgonjwa yule na Allah Subhanahu wa Ta'ala naye huwa anakuwa yupo. Kwa hiyo wanajai katika watu ambao kwa sehemu kubwa ni sehemu mmekuwa mnatembelea sana sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anakuwa yupo. Na unapofika sehemu ambapo yupo Allah, unakwenda kufanya jambo jema, elewa kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima akufutie madhambi na atakupa rehema za aina mbalimbali. Ndio maana nimezungumza kwamba faida ya duniani na faida ya akhera, faida ya akhera ni bora zaidi kuliko ni faida ya duniani. Kwa hiyo tukutana hili swala mnalifanya nyinyi ni ibada kubwa sana. Ni ibada ambayo imewashinda wengi sana. Na hata katika viongozi wakubwa wa dini wapo viongozi ambao wanawahamasisha watu lakini wao hawayafanyi. Ukisoma Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafaluna kabura makta indallahi an taqulu ma la tafaluna. Allah anawaeleza waumini kwamba nyinyi waumini, kwa nini mnayazungumza mambo ambayo hamuyafanyi? Kwa nini mnazungumza mambo ambayo hamuyafanyi? Ni makosa makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza jambo ambalo wewe haulifanyi. Kwa hiyo utakuta kama unakuwa unawahamasisha wenzako kufanya wema, unawahamasisha wenzako kujitolea, alafu wewe haujitolei, umekaa pembeni, ina maana pale unakuwa unajikosea, unaidhulumu nafsi yako. Unaweza ukaona labda kwa nini Sheikh Jariji mbona yeye sio mwanajai? Mimi sio mwanajai, lakini kazi za jai mimi nazifanya sana. Kwa sababu mimi ukiangalia katika taratibu zangu, ukienda pale hospitali ya mkoa, ile hospitali ya rufaa, ile hospitali ya Maweni, mimi ni katika watu ambao ni madoni wa kutoa damu. Ina maana hii kadi yangu tena, bahati nzuri Mwenyezi Mungu alinijalia nina O negative, damu ambayo inaweza kaongeza kiumbe chochote kile. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye hata mtu kama ni mgonjwa anatakiwa damu, alafu damu ameambiwa hakuna, nikienda mimi na hii kadi yangu nikafika naonesha pale, kwanza huwa hawanitoi damu. Ukiangalia rekodi, mimi nimetoa damu mara ya mwisho nimetoa damu ilikuwa ni 2000, mwaka 2000. Mwaka 2000. Na maana mpaka leo ni miaka mingapi? Sijatoa, ni miaka miwili sijatoa damu. Hii 2002. Ina maana ninapokwenda mimi nikifika naosha kadi wanaangalia, kwa sababu damu hii ya O negative ni katika zile damu ambazo ni adimu. Kwa hiyo ina maana wanaiweka kama damu ya akiba. Akikosekana kabisa mtu ndio natafutwa mimi. Kwa hivyo naikuta mimi ni mwanajai japo sipo katika nembo ya jai kama jinsi ambavyo mlivyo nyinyi. Kwa sababu kazi ambayo nayokuwa na mimi naendelea kuifanya ni miongoni mwa kazi ambazo mnazozifanya ninyi. Lakini si hivyo tu, unapofanya kazi ya kutoa damu unatengeneza tiba. Hili sio mnalifahamu? Yaani unatengeneza tiba kubwa sana. Hii tiba alikuwa anaifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaitwa alhijama. Alhijama ni kupiga chuku. Kupiga chuku ni kutoa damu kwa kutumia vifaa, sisi huku tunaita kirumiko. Yaani zinachajwa chale alafu unabandikwa kitu kinatoa nini? Damu. Hii walikuwa wanatumia wakati wa mtume wetu Muhammad kwa sababu teknolojia ilikuwa bado. Elimu mtume alikuwa nayo, lakini teknolojia ya kuyafanya mambo hayo ina maana ilikuwa bado. Sasa hivi zipo teknolojia, unakwenda hospitali, wanaingiza sindano, wanaunganisha na mpira, afu wanachomoa nini? Damu. Unapotoa damu unasababisha kwanza moyo kufua damu nyingine upya, lakini pia damu ile inapokuwa imetoka, inapoingia damu mpya, ina maana ile damu inapoingia mpya inaingia kupiga vita maradhi. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema alhijama tunfa'u min kulli da'i, kwamba kupiga chuku kwa maana ya kutoa damu Ni faida ya kuondoa kila aina ya maradhi mwilini. Utakuta yule ambaye anayefanya kazi ya kutoa damu, yani anakuwa si mwingi wa kuumwaumwa sana, yani maradhi kwake yanakuwa yanapungua, kwa sababu hii ni kauli kaizungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu anasema wa mayamtiqu anil hawa in huwa ila wahyi yuha, kwamba huwa hatamki maneno bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tamaa nafsi yake, isipokuwa anatamka wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtume alitoa wito kwamba ala fahtajimu, mtume akatoa wito kwamba jamani, fanyeni kazi ya kuwa mnatoa damu, toweni damu. Mtume kaelekeza tutoe nini? Tutoe damu. Sasa yupo mtu akiambiwa bana, hebu unaombwa uingie katika JAI, atauliza kwanza kazi JAI ni nini? Ataambia kazi ya JAI bana ni kuwasaidia wagonjwa, ni kuwasaidia wagonjwa wanapokuwa na matatizo, wale ambao madeni yao ni makubwa wanalipiwa. Lakini akiguswa kwenye upande wa damu kwamba mgonjwa aliyeishiwa damu, mwanajai inatakiwa utoe damu ongezewe, hapa naona hii sehemu sio hii. Maana kwenye damu watu wengi wanakuwa wanaogopa, na zipo sababu za kusababisha waogope. Mara nyingi sana wanachukua wanakiogopa. Ukimwona mtu yote anaogopa kujihusisha na habari za damu, ina maana huyo anakuwa ana mashaka kwanza. Mashaka anayokuwa nayo, anakuwa na mashaka ya afya, lakini pia anakuwa na mashaka. Unajua kuna mtu haamini kwamba damu yake inaweza katoka na yeye akaendelea kubaki salama. Lakini ndugu zangu, katika ibada ambayo ni kubwa, katika ibada ambazo ni nzuri, ibada zenye faida, ni pamoja na mtu kutoa damu kwa ajili ya kunusuru uhai wa mwenzako. Unapotoa damu kwa ajili ya kunusuru uhai wa mwenzako, kwanza kabisa unakuwa umefanya udugu, umetengeneza udugu ambao ni mkubwa sana, kwa sababu damu yako na ya kwake vimechangamana, kwamba mtu anaishi kwa damu ambayo umeitoa wewe. Hivi unafikiri sadaka hii ndogo hii? Yaani hii sadaka inashinda yule mtu ambaye alimnunulia mtu chakula. Sadaka hii inashinda ile nani sadaka ambayo ya mtu alimnunulia nguo mwenzake, kwa sababu unapokuwa umempa damu mtu akaishi kwa damu ambayo imetoka kwako wewe, Mungu akatia nguvu akaendelea kuishi kwa damu uliyotoa wewe, malipo yako yanakuwa ni makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata yule mtu ambaye wewe umetoa damu yako ukampa, akikuangalia kwamba huyu mimi nilikuwa ninaumwa na hali yangu ni mbaya, yeye ndo aliyetoa damu yake kaja kwangu mimi na leo mpaka hivi nipo, mapenzi yake kwako yanakuwa ni makubwa. Mapenzi yake kwako yanakuwa ni makubwa, na itakuwa imetengeneza thamani ya hali ya juu sana, mtaishi kama jinsi ambavyo walivyo ndugu. Kwa hiyo mimi kwanza nilikuwa na kutoeni hofu, lakini pia tutambue kwamba haya ambayo tunayofanya wanajai ni mambo ambayo faida yake ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanadamu tuna nini tusipotaka radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama mwanadamu uwekewe vitu viwili vya kimaslahi, maslahi ya kidunia alafu na maslahi ya akhera, wewe uchague maslahi ya dunia. Maslahi ya dunia ni maslahi ambayo ni machache, utayatumia alafu baadaye yatakuisha. Na Mwenyezi Mungu anasema wal akhiratu khairul lakum minal ula. Mwenyezi Mungu anasema akhera ni bora kuliko duniani. Kwa hiyo ukipata faida duniani, hii faida duniani ukiipata utaiacha hapa, lakini faida unayoipata akhera ni kubwa, na faida ile inakuwa ni ya kudumu moja kwa moja. Bahati mbaya ni kwa sababu tu malipo yale ambayo tunalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi hatuoneshwi. Lakini kama ingekuwa tunaoneshwa malipo yale, humu mngekuwa mnafitiniana. Kama tungekuwa tunaoneshwa kwamba bwana, ukifanya hichi malipo yako haya hapa, yani fitina ingekuwa kubwa hapa. Yani kumkubalia mwenzako ayo mwanajai ingekuwa kazi. Lakini kwa sababu mambo haya ni asiri, Mwenyezi Mungu ameweka katika siri, ina maana mtu unakuwa, yani unaweza kuwa unakokotwa, njoo unagoma kwenda, njoo unagoma kwenda, kwa sababu faida yake hauioni. Lakini faida yake ndugu zangu ni kubwa sana. Kwa hivyo ni wajibu wetu kwamba tuzidi kujikita sana katika shughuli hizi ambazo tunazozifanya. Na sehemu yetu kubwa sana sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa angalau za kupata sehemu kuzungumza, ina maana ni sehemu ya kuwa tunapeana maelekezo tu kwamba mtu asiwi na unyonge. Kuna watu ambao wakikoneni jinsi ambavyo mnavyopita na mavazi ambayo mnayovaa, wengine wanabaki wanasema vibaya, wanabaki wanasema vibaya, lakini wanasema vibaya kwa sababu hawajui. Sasa wewe ukisikia zile habari zisikuvunji moyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aliitwa kwa majina mengi sana. Mtume aliitwa kwa majina mengi sana kwa sababu alikuwa anasimamia haki na alikuwa yupo katika kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo waliomwita mtume ni mwehu, wengine wakamwita mtume mchawi, wakamwita mtume alifirisika. Yaani kila mtu alikuwa na neno lake mbaya tu la kumueleza mtume, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajali. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuige tabia ile bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hata kama itatokea unapata taarifa mtu anakusema vibaya, basi ule ubaya ule usije usababisha ukavunjika moyo ukaacha kufanya shughuli yako ile. La mwisho nizungumze tu kwamba inatakiwa kuzidisha mapenzi. Ile ndio sehemu kubwa sana ambayo inatakiwa lazima watu tuwe nayo, kuzidisha mapenzi ya kupendana na kuthaminiana, ninyi wenyewe wanajai, lakini pia kuwathamini hata wale wasiokuwa wanajai. Itakuwa ni jambo ambalo halipendezi kwamba ionekane katika kundi lenu nyinyi mlivyokaa hapa kwamba wapatikane watu wasiothamini hawa. Mtume wetu Muhammad asema tarali mu'minina fi tarahumihim wa ta'dudihim wa ta'dhifihim kamithli jasad idha ishtakala Allah tada lahu sal jasadi, kwamba utawaona waumini katika kule kupendana kwao, kuoneana kwao huruma, kufanyiana kwao upole, wamekaa kama kiwiliwili. Kiwiliwili kimekaaje? Mtume Muhammad anasema idha ishtakala Allah tada lahu sal jasadi, yani kikipata maumivu kiungo kimoja tu kikapata maumivu, basi ule uchungu huo unaenea mwili mzima. Utaona namna gani ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotengeneza mfano huu ambao ni wenye akili. Unatembea alafu unajikwaa. Ukijikwaa kilichohusika ni kidole. Kama ni ukucha ukitoka ni ukucha wa kidole, lakini maumivu yakitoka yale maumivu yatasambaa mwili mzima. Hivi ndivyo inavyotakiwa wao Waislamu na ndivyo inavyotakiwa wao waumini. Ndio mfano aliotoa Mtume wetu Muhammad kwamba muumini wa mjini, muumini wa kijijini, muumini wa nchi hii na muumini wa nchi hii wote ni kitu kimoja. Wote ni kitu kimoja. Na Mwenyezi Mungu anasema taawanu ala albirri wa taqwa, saidianeni katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taawanu ala aludwani wal ithm, wala msisaidiane katika uadui na kufanya madhambi au kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukipendana na tukathaminiana, ukajua kwamba tatizo langu mimi ni la fulani, tatizo la fulani ni la huyu, yani wote mkawa katika jambo moja, utakuta ikitokea sehemu penye shida watu watakusanyika kwa wingi. Na panapokuwa pamekusanyika watu kwa wingi, hata kama ni kwenye labda kwenda kumtolea mtu damu, mmekwenda watu 9, yani akosekane mtu ambaye anafanana grupu na huyu, inakuwa ni kazi. Lazima watapatikana tu na msaada huo utapatikana. Kwa hiyo mimi ni kuhusieni kwamba inatakiwa tuwe na mapenzi ya kweli, tuthaminiane. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho ni kuombeni radhi kwa sababu najua tuna majukumu mengi. Viongozi wa dini tuna majukumu mengi, na ndio maana huwa tunawahi kuzeeka, lakini pia hata kupata stroke viongozi wa dini wanaathirika sana, kwa sababu mambo tulionayo ni mengi mno, inafikia mahali ya kushinda uwezo. Kwa hivyo hapa nilipo, ina maana nina ratiba ya kwenda kwenye shughuli karibuni shughuli tatu. Kwa hivyo mimi naomba baada ya hotuba yangu hii fupi, utangulizi wangu huu ambao nimezungumza na ninyi, ina maana nitaomba ruhusa, nitamwomba ruhusa Mheshimiwa Katibu ambaye ndiyo mratibu wa swala hili, ili niweze kwenda kwenye majukumu mengine. Manake isikaonekana kwamba labda nimefanya labda jeuri au nimejikweza. Hapana, kuna mambo mengi ambayo yapo mbele yanatusubiria, na kama mnafahamu, maana uwepo wa kiongozi mmoja ni zaidi ya waumini 100. Unaweza kushangaa msikitini wanaweza wakawa waumini wanakuja kila siku wanaswali, lakini wao hawatambuani. Kumbe waumini wanapeana shifti. Kuna muumini ambaye anaweza akawepo dhuhuri, la asili asiwepo, lakini shekhe anatakiwa kila kipindi awepo, ashakuwa imamu. Akikosekana kuwepo tu lazima wajue kama fulani hayupo, lakini shekhe anaweza akaswalisha, na katika waumini wake waliokuja dhuhuri ni wengine, waliokuja la asiri ni wengine, lakini asigundue kama hao leo nani adhuhuri sijawasalisha, ila wao wakishaona kwamba hayupo lazima watajua mapema. Kwa hivyo tunakutana kwamba mtu mmoja ambaye ni hudumia wengi ni zaidi ya wale wengi ambao wanahudumiwa na mtu mmoja. Kwa Kwa hiyo naweza nikawa nipo hapa, lakini kuna sehemu nyingine watu wanakuwa wanasubiria na siendi kuwapelekea chochote tofauti na maneno haya ambayo nimeyazungumza hapa ya kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi ni kuombea kila la kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie malipo ya haya ambayo mnayofanya iwe ni faida kwenu duniani, kaburini na kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sababu ya kuingia katika pepo tukufu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.